Taarifa tulionayo, lakini pia ni pongezi kubwa kwa kile ambacho kimeweza kufanywa katika maadhimisho kabisa ambayo yakiwa sambamba na serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila shaka yani kama ni jeshi na akiwa kama amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, bila shaka kuanzia maonyesho, lakini pia na yale yote ambayo yaliweza kuonekana katika maadhimisho makubwa ambayo yameweza kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania, yani bila shaka imekuwa ni dhahiri shari kabisa anastahili pongezi. Yani ni jambo ambalo inabidi wananchi pia kwa ujumla waweze kutambua, licha ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba ameonekana pia kwa baadhi ya watu ambao pia wamekuwa wakiendelea kumchafua, akiwemo pia kama Mange Kimambi ambaye amekuwa yupo kidedea sana kuweza kumchafua Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo huenda kwa ewe mwananchi ukawa katika hiyo sehemu ya kuweza kusikiliza ama kushawishika na Mange Kimambi kwa yote ambayo amekuwa akiyazungumza kupitia platform yake ya Instagram, lakini pia na hata platform yake ya Mange App ambapo pia amekuwa akimwongelea sana Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuweza kuona jitihada na ubora ambao amekuwa akiufanya pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuonekana kwamba labda hafanyi chochote, kwa sababu yote kwa yote huaga katika maisha ni kwamba ilisha kuwa hivyo tokea enzi na enzi, yani hata aje rais gani, ila ipo hivyo, hakuna rais ambaye atakayependwa na watu 100%. Hivyo siwezi kushangaa, lakini pia sio jambo la kushangaza sana kuweza kuona Dr. Samia Suluhu Hassan kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimchukia bila hata kuwa na sababu za msingi. Kwa hiyo kwa wale wote pia ambao wanaweza kuungana na mimi kuweza kumpongeza kwa kile ambacho kimeweza kuonekana katika maadhimisho, lakini pia hata kuweza kuona uhodari kabisa kwamba amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa sambamba na jeshi pia la taifa, lakini pia iliwe la anga, lakini pia na jeshi la nchi.